Ni katika eneo la Palanka nchini Moldova. Wakimbizi kutoka Ukraine wako hapa wakisubiri basi ili waelekee nchini Romania. Wanakokotana na mabegi na watoto wao, na wengine wamewakumbatia mbwa wao ili kuwakinga na baridi kali katika eneo hili. Mmoja wao hapa ni Evgenia, ameshaketi kwenye basi huku akilengwa lengwa na machozi, na anasema, tulifanya uamuzi wetu wa kuondoka Ukraine haraka sana.
Переночевать. Решение было принято очень быстро, вещи собирались очень быстро, не знаем, все ли собрали, если честно.
Tuliweka mizigo yetu haraka sana, sijui hata kama tulibeba kila kitu.
Но надеемся очень скоро вернуться.
Richard Schilling, mwakilishi wa UNHCR katika Ulaya ya Kati, anasema Moldova imepokea takribani watu 300,000 wakimbizi kutoka Ukraine na raia hata wa nchi nyingine.
Moldova has who have entered refugees, third nationals.
Hiki ni kiasi kikubwa kwa Moldova, ni karibu sawa na asilimia 10 ya watu wa Moldova.
This is too much for Moldova because that's almost equivalent to 10% of the population.
Tunahitaji kusaidia.
We need to help.
Kwa sababu hii watu wanahama kwenda mahali pengine hadi Romania.
And in this regard, people are moving out to other places, to Romania.
Uhamisho huu wa wakimbizi kutoka Ukraine kuondoka Moldova kuelekea Romania umepangwa kama ishara ya mshikamano na watu wa Moldova na serikali za nchi zote mbili, na kwa msaada wa UNHCR na shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM. UNHCR inasema misafara hii ya magari itaendelea kwa kadri inavyohitajika ili kupunguza misongamano kwenye mpaka wa Moldova na kuwalinda wanawake, wasichana na watu wengine dhidi ya hatari kama biashara haramu ya kibinadamu na unyanyasaji wa kijinsia.